You want to go with them to Kisii?
No.
What do you want?
To stay with my daddy.
Okay.
So, guys, let me make me understand ni kwa shida na binadamu, like binadamu. Because kila mtu hapa anajua Baby James. Baby James.
Okay, let the teacher come and the grandfather to say hi. But if you see your teacher, you can remember her face. If you see her, you know her. Do you know her?
Yeah.
Yeah. Let them come.
You become a big boy.
Just say hi, then we go. Okay. Aya. Kuja pande hii, your teacher, you just say hi, greet them. Aya. This is your grandfather. Do you know him?
Habari yako James?
Oh.
I say hi.
Nisalimie vizuri. Unaendelea aje?
Oh.
Unanikumbuka?
You don't know your grandfather?
Alikuwa mdogo sana.
Eh, hakujui.
Na huyu?
And your teacher, you know the teacher? You have forgotten the teacher? Ah, okay, say hi.
Hi. How do you do?
Good.
Good. Hi.
Na umekuwa mkubwa.
Do you want to go with them to Kisii?
No.
What do you want?
To stay with my daddy.
Okay.
Okay.
You want to stay with me? Okay, but they are good people. They have just come to say hi, yeah? Okay. They have not come for you.
Okay.
Okay. Aya.
We have just come to say hi and then we go back. Do you remember me?
He used to be your teacher.
Teacher.
You remember her now? Oh, and your grandfather? Oh, okay.
It was
Okay, they'll be coming to visit us, eh? So that you don't forget your family, yeah? Okay. You be a good boy, yeah? Okay. Anything you want to tell them?
Mtu alikuwa rescued na Mike Sonko. Wacheni maybe kwa wenye maybe hawajui story, wacheni warudishe nyuma kidogo, ndio from there sasa tuendelee kutoka pale. Baby James alikuwa anaishi hapa Nairobi na baba yake, na siku moja tu wa babake, mamake, sijui mamake alipass ama ni kwenda alienda, hiyo nayo siko sure kabisa. Mtuambie pale chini, mamake ni kupass alipass, ni kama ni kupass alipass, na babake ndo amekuwa akiishi na alikuwa anaishi na ule mtoto. So this time alikuwa anapeleka mtoto shule akuje aende kazi yake ya mjei pale kutafutia mtoto school fees na chakula na nini na nini, but hiyo asubuhi haku make it to work. Alifumaniwa na wakora, wakamdunga visu, wakamuua, wakaacha mtoto pale akilia akiita babake amke nini nini, and then vile hii story ilifikia Sonko, akaamua kuchukua ule mtoto mpaka guys, mpaka yani Sonko alijaribu vile angeweza kufikia familia ya Baba James, ya kina Baba James, na ilikuwa ngumu sana. Walipita, yani waling'ang'ana, ilibidi wapite kwa chief. Chief ndiye aliwasaidia kupata familia yake. Hiyo yote ni efforts ya Mike Sonko. But sasa mtoto amekaa, mtoto amegrow, mtoto akienda kwa Sonko hata hakuwa anajua kuongea hata kuata any word ya Kizungu. But right now huyo mtoto right now anaweza communicate vizuri in English. Eh? Mtoto yani amechange. Mtoto yani amezoea soft life. Mtoto amekuwa cute zaidi. Right now kuna this uncle, sijui ndio brother ya baba yake ama ni nani, but I think ni kama ni brother ya baba yake, uncle yake. Sasa Mike Sonko alikuja pale akapost akasema that this guy amekuwa akimthreaten, like ati anataka sasa mtoto arudi nyumbani. Sasa vile kuko this guy ni kama amekuwa Sonko ni kama amekuwa akimpea kitu kidogo, na then ikafika mahali unajua kama binadamu, kwani kushinda ukisaidia mtu mwenye ako na mikono, ako na macho, ako na akili, pia unachoka. Maybe jamaa akaona huyu jamaa alikuwa anafanya hivi na nifanyie, wacha sasa nimpite nimuonyeshe. So I feel like hiyo time ndo alianza kumthreaten, hiyo time ndo alianza kumwambia yeye anataka mtoto arudi nyumbani. Na nauliza swali pia Wakenya walikuwa wanauliza. Sasa ndio wameona it's the right time yule mtoto kurudi nyumbani.
Pia nimeona watu wakisema like kuna tu ma relatives wanakuanga tu na wachawi tu na roho chafu ya kishetani, na si uongo. Mtu maybe aliangalia hivi akaona wale shosho na guka wa huyu mtoto kulingana na vile anaendelea watafaidika. Maybe huyu mtoto akikuja asome apate kazi nzuri, watafaidika. Akaona sasa aharibie huyu mtoto. Unajua kuna damu mbaya wewe. Waweza pata mtu ni brother yako but hapendi hata watoto wako hata kidogo. Hizo vitu ni vitu ziko, si vitu ati hakuna. Ni vitu real, vitu ziko. Kama brother yenye umetoka naye tumbo moja anaweza kufanyia unyama. Ha? So Sonko amesema hawezi wachilia ule mtoto. Na hiyo pia ndio kitu Wakenya wanamwambia. Wakenya wanamwambia asijaribu hata kidogo like kurelease ule mtoto kuenda. Tuliona by the way gukake alikuja akawatembelea mwalimu mwenye alikuwa anamfunza, but huyu kijana, huyu mtoto hawezi recognize any of them. Mtoto aliulizwa, "Unataka kurudi nyumbani?" Mtoto alikataa, alisema anataka kukaa na babake. Yeah, anataka kukaa na daddy. Hata mimi naweza ambia Sonko asiwachilie ule mtoto. Yeah. Wasidhani sasa wanaweza anza ku blackmail Sonko na ule mtoto juu wako na ule mtoto. Hiyo haiwezi happen. Na mimi napendanga Sonko sana cause yani ana acting kama kimona, yani kama mwanaume kamili, like bila kushtuka. Eh? Wewe unaweza tishiaje ya former governor, eh? Mtu anajua hizi mapanya, eh? Mtu unajua sometimes mi hata ushangaa. Na swali kila mtu anajiuliza ni that time, ile wakati ambao ule mtoto familia yao ilitafutwa, mbona wangemchukua wakae naye? Mbona wange demand custody ya mtoto ama wangechukua mtoto that time? Kila mtu hakuwa anataka cause hawakuwa anataka majukumu. Right now wanaona sasa Sonko ako pale, hata wakimchukua ataendelea kusomesha ule mtoto akiwa kwa mikono yao, so support itakuwa inapitia kwa. But guys, kitu iko, mkishachukua mtoto in case, hiyo ni kitu nasema, in case mchukue, mi naweza ambia hata Sonko mwenyewe akate hiyo nini yote, but you never know, you never know, maybe huu mtu mwenye ana demand huu mtoto maybe anataka kuharibu future huu mtoto, yeah, wale watu wa roho mbaya. But Sonko, mi nimependa vile wewe una respondingi bila hata uoga. Mtoto ako kwa mikono yako na kila mtu anajua ako kwa mikono yako. Vile Wakenya wamelia wakisema usijaribu kumwachilia. Don't let that boy go. Don't let that boy go. Kama ni guka, kama ni nani, shosho nani, wakuwa wanakuja kumtembelea. Vile walikuja na mkaona mtoto akikataa guka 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 guka, cause hajamzoea. Mbona tena arudi huko aanze kurudi na nyuma? Kama alikuwa anaendelea vizuri tena aanze kurudi na nyuma kwa nao hata na ile maisha alikuwa anaishi huku na huku, kuna tofauti. So Sonko, wewe endelea kufanya kazi yako, endelea kuishi na Baby James, wacha grow, akuwa mwanaume mkubwa, afikishe 18 years, hapo ndo ata make decisions whether anataka na si ati ile kitu watu hawaelewi, si ati Sonko akichukua mtoto akifika ile age anataka kuexplainiwa ataweka mipaka na familia. Hapana. Ukiona nakubalisha guka kukuja kuona mtoto ni kumaanisha that hajachukua mtoto akuwe ni wake, hajachukua mtoto asijue familia yake. That time itafika, na atarudi kwao, ataenda kujenga nyumbani kwa baba yake bila hata stress. But for now she is a young boy, mtoto mdogo, mtoto haelewi anything, mtoto haelewi kitu kilifanyika. So mwenye anashinda kutishia Sonko, oh, mtoto oh, leave that boy alone. Ile time ungemuitisha haukuongea. Sasa wacha Sonko amlee. So guys, let me know what you think down there in the comment section, share and subscribe.